Bwana, hivi ndivyo tunavyoweza kusema sasa. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa St Mary, Kampala, Uganda. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vipers. Kwanza nataka nifahamu hali yako ikoje ndani ya dakika 90 kwanza, maana zile kosa kosa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muumba ardhi na mbingu. Leo ilikuwa kwamba wanasimba ndo mechi yetu sisi kwetu kama fainali. Kwa uwezo wake Allah leo tumeweza kupata pointi 3 ugenini. Dakika 90 kwangu zilikuwa nzuri, lakini uzuri wake baada ya kupata goli, lakini kiukweli walikuwa wanakuja, unaelewa, na haya ndo mashindano ya kimataifa. Usimdharau mtoto wala usimdharau mtu labda kwa kikosi chake alichokuwa nacho. Yoyote anaweza akakufunga, yoyote anaweza akakuadhiri popote. Tunachoshukuru Mungu, tuna wachezaji ambao wenye uzoefu na mashindano haya, wameamua matokeo vizuri, tumepata pointi 3, hivyo tunajiandaa kurudi nyumbani. Tuje hapa tutakuja kukutana nao hapa kwa Mkapa.
Mchezo wa kwanza mlicheza dhidi ya Horoya mkapoteza, mchezo wa pili dhidi ya Raja Casablanca na wenyewe pia mkapoteza, mchezo wa tatu dhidi ya Vipers. Pengine matumaini bado yapo kuelekea katika hatua ya robo finali michuano hii ya CAF Champions League.
Na ndio maana hata ukiangalia katika makosa wanasema kosa la kwanza utasamehewa, kosa la pili utasamehewa, lakini kosa la ukikosea mara tatu huwezi kusamehewa. Kwa hiyo sisi tumejiuliza tutakosea mpaka hii ya tatu, haiwezekani. Na ndio maana tumejitahidi kwenda ugenini na kupata pointi 3. Tukasema hawa, yani haijalishi hii leo kwamba kwa mara ya kwanza na ya pili na hii ya tatu, hata tungekutana na nani, sisi tulikuwa tunataka pointi 3 lazima. Kwa hiyo tumefanya ulazima, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa wachezaji wetu na kwa umoja wetu wa muda ambao uliokuwepo, ndo haya matokeo ambayo tumeyapata.
Bwana, mashabiki wa Simba mlikuwa kama na sintofahamu dhidi ya uongozi wenu, hususan kabisa mechi ya kwanza dhidi ya Horoya, mechi ya pili dhidi ya Raja Casablanca, mechi ya tatu dhidi ya Azam FC. Mlikuwa kama hamueleweki hivi, mnaona kama viongozi wanawachanganya. Pengine labda baada ya mchezo wa leo kuna kitu chochote bado matumaini mnao kutoka kwa uongozi?
Uongozi ambao sisi tunaolalamikia sio uongozi kusema uongozi wote. Uongozi tunaolalamikia ni nafasi ya mwenyekiti, mwenyekiti wa kuchaguliwa na mwenyekiti wa kuteuliwa. Zile nafasi pale ndo tunazilalamikia kwa sababu japo tunashinda, hata tumeshinda leo ugenini, lakini Simba umoja bado umekuwa mgumu sana, umoja umekuwa dhaifu sana kwetu. Ule Simba nguvu moja haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo tunahitaji Simba iwe nguvu moja, na ndio maana tunawaambia wale waliokuwa pale juu, kama wanaweza kuliamua ili Simba irudi kwenye nguvu moja sawa, kama hawawezi basi wapishe waje watu ambao wanaweza kufanya connection, wana Simba wote tukawa tukiimba wimbo wetu Simba nguvu moja, wote tunaitikia kwa pamoja. Lakini sasa hivi tukisema Simba nguvu moja, mwingine anaitikia yupo kusini, mwingine magharibi, mwingine kaskazini, mwingine mashariki. Hii inakuwa haiko sawa. Inatakiwa wote tukisema Simba nguvu moja, wote tunanyanyuka kwa pamoja, tunasema nguvu moja. Hii ndio inayotakiwa. Kwa hiyo malalamishi yetu au ulalamikaji wetu bado upo na bado unaendelea mpaka tuone hatimaye kwamba inakuwaje, kama wenyewe watasema kwamba watakaa pembeni au wanaweza wakaunganisha umoja. Lengo sio kwamba kusema wao waondoke ili iweje, lengo ni kutaka Simba iwe nguvu moja. Unaona, tuliona mechi zetu zote tulizocheza za away na mechi tuliocheza hapa, umoja ulikuwa hakuna. Unaelewa? Kama umoja hakuna, lazima tulalamike kutengeneza umoja. Hii ni timu ya wanachama wala sio timu ya mtu mmoja. Hii ni timu ya wanachama, inajengwa na umoja wa wanachama na fansi wake kiujumla, ndipo tunapoweza kupata matokeo ya pointi 3 uwanjani na timu inakuwa na spiriti zaidi ya kushinda mechi zake.
Vipi, abaki aondoke?
Sijajua yupi unamzungumzia.
Abaki aondoke.
Sasa ndo nasema sijajua ni nani.
Mashabiki wa Simba mlikuwa mnasema pengine angepoteza mchezo wa leo basi abaki huko huko.
Hapana, hapana, hapana. Mimi ni mtu ambaye namba moja namtetea kocha mpaka toni lake la mwisho. Kocha hawezi kuondoka kwa dharura ya kucheza mechi kadhaa hizi. Hatuwezi kuwa tunafukuza fukuza makocha muda wote. Hatuwezi kuwa timu ya namna hiyo. Hii ni timu ambayo inatengenezwa kuja kutengeneza ushindi leo, kesho na kesho kutwa. Sasa hatuwezi kuwa kikundi cha wauni cha watu wachache kwamba kila wakati kocha anapokosea nenda, kila wakati kocha anapokosea nenda. Na ndio maana tunaendelea kuja juu na tutakuja juu. Hatuhitaji kocha aondoke wala hatuhitaji lawama zozote, atupiwe mchezaji yoyote, hata timu ikifungwa goli 10. Tunahitaji wale waliokuwa pale juu, waliowaleta hawa ambao sasa hivi ndio wanaona wabaya, wasiwatolee mbuzi wa kafara. Wao waondoke, alafu waache wanaojua waje waitengeneze timu.
Baada ya dakika 90 za hii leo, pengine mapungufu ndani ya kikosi umeona yako idara gani?
Kikosi cha Simba mapungufu yapo ambayo ni ya kila siku, sio leo tu, mapungufu yapo ya kila siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kusema kwamba ni kocha, benchi la ufundi, ni jinsi gani kuweza kujua mapungufu yaliyojitokeza kwenda kucover kwenye mechi inayokuja, lakini mapungufu yapo ni yale yale ya kila siku ambayo yanajitokeza hata kwenye mechi za ligi.
Performance leo hii ugenini, kocha Robertinho ameanza kazi yake, au kisa ameshinda leo hii kwa sababu alikuwa ni waajiri wake wa zamani dhidi ya Vipers?
Pia linaweza likachangia labda pengine anawajua vizuri, lakini kingine tu niseme kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi walishatoka na spirit iliyotoka huku nyumbani pamoja kwa mashabiki na wanachama ya kusema kwamba lazima hii game twende tukapate pointi tatu. Kwa hiyo ile spirit nafikiri imeenda kuwajenga leo kupata pointi tatu. Yote kwa yote tunashukuru wachezaji wametengeneza umoja wao na kuweza kupata pointi tatu. Kuhusu kiwango cha uchezaji uwanjani, mechi ilikuwa ya kawaida, wachezaji wote wamecheza kawaida, lakini yote kwa yote kushukuru kwamba tumepata pointi tatu ugenini.
Bwana, nirudi kwa Roja. Bwana, dakika 90 natamani kabisa umeziona. Pengine labda kukosekana kwa Pape Ousmane Sakho ulikuwa na wasiwasi wa namna gani?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu, sababu tulikuwa tuna hali mbaya, hali ilikuwa sio nzuri, najua mechi mbili tumepigwa, tumepotea. Lakini mimi nimefurahi wachezaji leo wamepambana kadri ya uwezo wao, wameonyesha uwezo, wamepigia timu yao kupata pointi tatu. Mimi kwa swali lako uliouliza wewe kusala kwa Pape Sakho, mimi naona kwa leo Simba haijaonyesha udhaifu wowote. Yaani kila mmoja kwenye nafasi yake kapambana. Kila mmoja kwenye sehemu yake kaonyesha uwezo. Kila mmoja kwenye nafasi yake kapambana katika ile tulipoona. Mimi nasema kwa umoja ambao Simba wameonyesha leo wachezaji, kama watashikiana hivi tena kwenye game ya nyumbani, mechi mbili za nyumbani, pointi 9 za nyumbani na hizi tatu, jumla 9 mjomba, Simba tunaenda.
Okay, ngoja nikuulize swali moja tu ambalo nadhani pengine katika dakika hizo ulikuwa na hali ambayo sintofahamu.
Ndio.
Wakati mwalimu anafanya mabadiliko ya kumuingiza Erasto Edward Nyoni na kumtoa Moses Phiri Generali, pengine labda kwa upande wako uliona kitu gani haswa mwalimu alikiona?
Mimi kwa nasema unajua hata wakati tumekaa pale baada ya kuingia Erasto watu wengi kama hivi mayofa ikapigwa ya kudauti. Kwa nini Erasto anaingia? Hakuna. Unajua kila mmoja anapambana katika nafasi yake. Erasto kaingia akacheza vizuri kwenye nafasi yake, kaonyesha uwezo mzuri. Mimi nasemaje, unajua watu wasijenge zama ya kusema mtufanya kiingia labda anaenda kwenda kukosea. Hakuna, ule ni mpira. Leo mtu akaingia akacheza vizuri. Mimi kwa ujumla timu yangu leo imepambana. Timu yangu imeonyesha kiwango kizuri. Napenda kuwashukuru benchi la ufundi, wachezaji, mshikamano wao wa leo, uwezo wao wa leo. Tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah awajalie game inayokuja kwa Mkapa tupate pointi tatu zingine tena.
Kuna muda nilikuona kama umenyanyuka juu hivi ukawa unatarajia kabisa goli la pili.
Nimeona baada Chama kampa tena pale, sema ndio hivyo sasa. Sasa jua nanyi sio nataka mpaka sisi tuingie kama sisi jamani. Chama amekuwekea. Funga basi ndugu yangu, na ndio hivyo, lakini ndio sipendi kumlaumu mtu. Kila mmoja kapambana na kila mmoja kaonyesha uwezo wake. Tumefurahi wana Simba, nguvu moja, tushikamane.
Sasa tunatoka Uganda kwa uwanja wa St Mary tunarudi kwa Mkapa. Matarajio yako wapi mkiwa kama mashabiki wa klabu?
Mimi nasemaje, tumeweza kwenye game na Raja hapa, tumefungwa nyumbani. Simba haijawahi kufungwa nyumbani hata siku moja. Ni kwa mara ya kwanza toka ardhi iumbwe. Lakini nasema mistake ambayo tumetumia ni bahati mbaya. Mechi zibakia mbili, wana Simba, wapenzi wa Simba, Kisiju, Msondo Ngoma, sijui mko wapi, Mkuranga, njoeni kwa Mkapa hapa. Muone burudani na pointi tatu zinapatikana hapa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.